Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nawaletea jinsi ya kutengeneza juisi ya nanasi na embe bichi na tangawizi. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mahitaji ni nanasi, tangawizi, sukari kiasi na embe bichi ambalo kwamba utalichemsha pamoja na chumvi kidogo, a pinch, chumvi kidogo sana. Embe bichi unaweza ukaongeza ukatumia hata maembe mawili au matatu kwa nanasi moja lile zima la kiasi. Hili embe bichi lililochemshwa linasaidia kuleta ladha bila shaka na pia uzito. Weka kila kitu kwenye blender, weka nanasi, embe, embe bichi, tangawizi na sukari. Tangawizi pia utaweka tu kiasi. Unaweza ukaongeza ama ukapunguza kulingana na ni jinsi gani unataka tangawizi ijitokeze kwenye juice. Baada ya kuweka kila kitu, weka maji pia, alafu ublend vizuri. Kisha chuja juice yako, na wakati wa kuchuja unaweza ukaongeza maji, na kiasi cha maji itategemea na uzito unaohitaji, uzito wa juice unaohitaji. Kwa hiyo utaendelea kuchuja huku ukiendelea kuongeza maji. Ama pia baada ya kuchuja hizi ambazo zitabakia unaweza ukazitia tena kwenye blender, ukablend tena na maji, alafu ukaendelea kuchuja. Na baada hapo juice itakuwa iko tayari. Unaweza ukaweka kwenye fridge ili ishike baridi na uiandae ikiwa baridi. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu. Tafadhali msisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, na pia kunifollow kwenye social media zangu ambazo kwamba ni Instagram @farwatskitchen na pia Facebook @farwatskitchen.